Tumeishia pale Sister yupo na baharia yule wanajadili namba ya kwenda katika Bahari Nyeusi. Hatimaye jioni ilipokaribia, upepo ulianza kuvuma kutoka mashariki, ukivumisha harufu nzito ya chumvi na giza lisiloelezeka. Sister na kijana yule baharia walipanda mashua yao ndogo, wakasogea mbali kutoka bandari, macho ya watu nyuma yao yakiwa yamejaa huzuni na hofu. Mashua ndogo ilizidi kusogea ndani ya bahari, upepo ukivuma taratibu huku mawimbi yakicheza chini yao. Ingawa walijua wanakaribia sehemu ya hatari, bado kulikuwa na muda mfupi wa utulivu. Sister akamgeukia yule kijana baharia, akavunja ukimya kwa tabasamu dogo. Nimekushukuru sana kwa kuniamini na kukubali safari hii. Wengine wote walinikimbia. Jina lako nani? Kijana akacheka kidogo, akavuta upepo wa chumvi, akasema, naitwa Arian. Nimeishi maisha yangu yote baharini. Baba yangu alikuwa nahodha mkubwa, mama yangu alifariki nikiwa mdogo. Bahari ndiyo imeniweka hai na ndiyo imenilea. Sister akatabasamu kwa uchungu. Akasema, kwa hiyo bahari ni mama yako na baba yako pia. Arian akamtazama, macho yake yakionekana kujaa kumbukumbu. Ndiyo, lakini pia bahari ndiyo kaburi la baba yangu. Alipotelea ndani ya Bahari Nyeusi. Wote walikimbia, mimi peke yangu nimesalia na ndoto ya kujua kilichomtokea. Ndiyo maana nilipoona unataka kwenda huko, nikajua safari yangu imefika. Kulikuwa na ukimya wa muda. Kisha Sister akainua macho yake juu ya upeo wa mbali, akasema kwa sauti ya huzuni, mimi sijawahi kujua baba yangu ni nani. Mama yangu alinificha ukweli wote. Ndiyo maana sasa nipo njiani kuelekea giza hili. Labda huko nitajua mimi ni nani hasa. Arian akamgeukia, akasema kwa sauti ya kutia moyo, Sister, usiogope. Kila mtu duniani ana siri, lakini si kila mtu ana ujasiri wa kuzitafuta. Wewe unao. Hata kama bahari hii ni giza, naamini utapata jibu lako. Sister akatabasamu kidogo, kwa mara ya kwanza akajisikia si peke yake tena. Waliendelea kupiga stori za kawaida, wakiongelea maisha ya kijijini, chakula walichokipenda na ndoto walizokuwa nazo wakiwa wadogo. Ni kana kwamba muda ule mfupi baharini ulirudisha utu wao, ukasahaulisha kivuli cha safari hatari walioingia. Upepo ulikuwa bado utulivu, mawimbi yakitikisika taratibu. Wakiwa katikati ya safari, Sister akamgeukia Arian, akamwangalia kwa macho ya mshangao na shukrani. Kwa sauti ya upole lakini yenye uzito akasema, Arian, unajua vizuri hii ni safari ya kifo. Wote walikataa, kila mtu alinikimbia. Wewe peke yako umekubali. Kwa nini? Kwa nini ujiingize kwenye hatari hii kubwa kwa ajili ya mtu usiyemjua? Arian akabaki kimya kwa muda, macho yake yakitazama mbali kuelekea upeo wa giza linalokaribia. Kisha akavuta pumzi ndefu, akajibu kwa sauti thabiti, ndiyo, najua hii ni safari ya kifo. Lakini maisha yangu yote nimekuwa nikihisi sina pa kwenda. Nilipomwona baba yangu akimezwa na bahari nyeusi, moyo wangu ulibaki ukiwasha moto wa kisasi na maswali. Hivyo hata kama hatutarudi, mimi sitaki kuishi maisha ya kuogopa tena. Sister akamwangalia kwa makini, akagundua nyuma ya macho yake kulikuwa na huzuni kubwa, ila pia ujasiri usioyumba. Arian akaendelea, akigeuza uso wake kumtazama moja kwa moja, lakini sio tu kwa sababu yangu. Nilipokuona bandarani, niliona mtu anayebeba mzigo mkubwa zaidi ya wake binafsi. Niliona mtu anayepigana kwa ajili ya kizazi kizima. Nilijua safari hii siyo ya kawaida. Ndiyo maana nimeamua. Bora nife nikisaidia mtu mwenye kusudi, kuliko niendelee kuishi maisha yasiyo na maana. Sister macho yake yakajaa machozi, akasema kwa sauti ya kutetemeka, wewe ni jasiri zaidi ya nilivyodhani, Arian. Safari hii haitakuwa yangu peke yangu tena. Tutaikabili pamoja. Lakini yenye uzito, Arian. Kuna jambo nataka nikuambie. Mama yangu alishawahi kuja katika bahari hii. Ndiyo maana mimba yangu ikawa fumbo, kwa sababu hapa ndipo mizimu ilikutana naye. Alilazimishwa kubeba mzigo ambao hakuwa wake. Arian akashangaa, akashika usukani kwa nguvu, macho yake yakiwasha mshangao. Mama yako pia? Wewe husemi kweli? Kwa sababu hata baba yangu alikuja katika bahari hii. Aliwahi kuniambia kabla hajapotea. Alisema kuna siri kubwa baharini ambayo lazima aiangalie kwa macho yake mwenyewe, lakini hakuweza kurudi tena. Sauti yao ilikauka kwa muda. Wote wawili wakabaki kimya, wakitazamana kana kwamba walikuwa wamegundua kitu kizito zaidi ya walivyotarajia. Sister akavuta pumzi ndefu, macho yake yakijaa mshangao na hofu. Ina maana sio mimi peke yangu, sio familia yangu pekee. Hii bahari imekula damu za vizazi vyetu wote. Arian akatikisa kichwa polepole, akasema kwa sauti nzito, ndiyo, Laana hii imeunganisha familia zetu, labda kwa bahati mbaya au kwa makusudi ya mizimu. Na sasa sisi wawili tupo hapa, watoto wa waliopotea. Arian akamwambia, mama yako alirudi ila baba yangu hakurudi. Mashua yao ilizidi kusonga mbele, upepo ukabadilika ghafla kuwa baridi kali isiyo ya kawaida. Anga lilikuwa na mawingu meusi yaliyotanda, na bahari ilianza kubadilika rangi kutoka samawati ya kawaida kuwa kijivu chenye ukungu mzito. Ndipo mauzauza yakaanza, mawimbi madogo yakawa kama yanaongea. Kila wimbi lilipopiga upande wa mashua, sauti kama ya binadamu ikasikika ikilia kwa uchungu, "Rudini, rudini kabla hamjamezwa." Sister akashika kitabu chake kwa nguvu kifuani, moyo wake ukipiga kwa kasi. Arian naye akawa analazimika kushika usukani kwa nguvu, kwani mashua ilikuwa ikivutwa upande usio wa kawaida kana kwamba kulikuwa na nguvu zisizoonekana zikiongoza mwelekeo wao. Sister akafanya maombi sana, hatimaye ile hali ikaisha. Arina kuna kitu kikaanza kumjia kichwani kwake. Sister, unasema kwamba mama yako alishawahi kuja katika bahari hii, lakini alirudi, na bahari hii huwezi kwenda peke yako, lazima nahodha akupeleke. Na mimi baba yangu kuna mtu alimpeleka katika bahari hii, lakini yeye ndiyo hakurudi. Sister akasema, unataka kusema nini Arian? Arian akasema, huenda huyo mtu aliompeleka mama yako alikuwa ni baba yangu. Sister akashangaa na kusema, hapana, haiwezekani. Arian akasema, nilipokuwa mkubwa mama yangu aliniambia kuwa baada ya baba kumpeleka mgeni yule hakurudi, ila siku chache baadaye alikuja sister mmoja akampa dhabahu alizotoa kisiwani huko, huenda yule ni mama yako. Sister ndio akaanza kuunganisha matukio na kuhisi huenda itakuwa ni kweli. Mungu wangu, huenda ni kweli unavyokisema. Je, unadhani anachokisema Arian ni cha kweli au la? Basi usiache kunifollow na kusubscribe YouTube yangu ili uwe wa kwanza kupata stori zangu. Asante, naitwa Stem Vevo.